Wazazi na walezi ni mashahidi. Serikali inatoa elimu bila malipo, na kila mwezi serikali imetenga bilioni 23 kuhakikisha watoto wetu wanasoma, wanapata elimu bora, na elimu hiyo ije kuwakomboa katika maisha baadaye. Lakini kuna jambo la kusikitisha moja. Kuna bwana mmoja anatokea huko Kigoma, amekwenda na ameandika barua kuzuia fedha ambayo serikali inatoa, imeomba kama mkopo kusaidia watoto wa masikini. Yeye amezuia kwamba fedha ile inakuja kufanya mambo mengine. Mtu huyu hana tofauti na muuaji kama wauaji wengine. Tuna wajibu wa kumpinga na tuna wajibu wa kumkataa hadharani. Na Mheshimiwa Mneki, sisi ni umoja wa vijana mkoa wa Iringa. Laiti bwana yule angekuwa anaishi ardhi ya Iringa, leo hii mngesikia mambo mengine. Tusingemwacha. Na narudia tena, tusingemwacha, tungelala naye mbele kwa mbele, ama yeye ama sisi. Tumechoka na wapuuzi wachache wanaochafua taifa letu, lakini tunachoka na watu wanaotumiwa na mabeberu kukandamiza taifa letu. Vijana wenzangu wa vyuo na vyuo vikuu, nyinyi ni wasomi, andikeni maandiko ambayo yataelezea mazuri ya serikali na msisite kuwakosoa hadharani na kuwapinga wale wote wanaochafua taifa letu. Hao ni maadui namba moja na wanahitaji ikiwezekana kuuawa kabisa, sio wenzetu.